Kuwa familia tunawarudishia familia. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, yale yote mliokuwa mnasikia ndio sio, ndio sio. Kama familia wameshakaa, tumeshakubaliana na dada yetu kipenzi aliyoko kule, naye amekubali. Utaratibu mzima utapangwa na tutawakabidhi, familia itawakabidhi waandishi wa habari kujua Watanzania. Lakini cha haraka haraka tu ambacho mimi nakijua ni kwamba na Bwana Peter ni kwamba mwili utaingia kesho, na mwili baada ya kuingia kesho utahifadhiwa Muhimbili, na baada hapo utaratibu mwingine wa kesho kutwa utaanzia hapa nyumbani kwa Bwana Peter Kosovo, na baada ya hapo utaenda Leaders Club kwenye kuwapa uhuru wa Tanzania pamoja ndugu jamaa na marafiki kumwaga mtoto wetu, na baada ya hapo tutaenda kuzika makaburi ya Kinondoni. Lakini familia kama familia, wale ndugu wa karibu wataagia hapa nyumbani. Na sisi wengine tulichokuwa tunakifanya, kwa sababu kulikuwa kuna ndivyo sivyo, sasa na sisi tukatumia tu busara zetu ambazo katupa Mwenyezi Mungu za kuliweka hili jambo nini sawa. Napenda kumshukuru sana dadangu Muna kwa kuona hili na kumpa heshima Bwana Peter na familia, na kumpa heshima mama, na kuwapa heshima Wachaga wote kwa ujumla pamoja na Watanzania kwa ujumla na wasanii ambao tulikuwa tumegawanyika katika makundi. Naomba sasa hivi sio muda wa kugawanyika, sasa hivi ni muda wa kuungana. Umeshanielewa? Tumuhifadhi mtoto wetu. Kama we Roma, kama wewe Answali Suna, kama wewe nini uliguswa, tukutane Leaders, watamwaga pale, na kamati kama kamati itakavyokaa ambayo itaongozwa na Bwana Peter pamoja na kamati yake huko, watawatarajia utaratibu mtupu. Baada ya kusema hayo, naomba niseme asanteni sana na tupo pamoja.
Sawa, subiri. Kwa maana hiyo kwamba Muna yeye ndo karidhia msiba ufanyike hapa.
Muna ameridhia, hana tatizo. Muna ameridhia, hana tatizo. Ilikuwa tu ndivyo sivyo. Kuna vitu tu vilikuwa ambavyo kibinadamu na sisi tulikuwa hatujaelewa, lakini sio kwamba Muna ana tatizo kubwa ambalo lilifanya kwamba msiba usifanyike hapa. Hapana, Muna hana tatizo ambapo kama Watanzania wengine kwenye mitandao walivyokuwa wanaiandika kwamba Muna hivi, Muna hivi, Muna hivi. Hapana, Muna hana tatizo lolote na nyumba hii, kwa sababu hapa ndo nyumbani kwake kwa namna moja ama nyingine.
Sawa.
Na mwili wa Patrick unatarajiwa kufika kesho saa ngapi?
Mwili wa Patrick sijajua, na ndio maana nimesema utaratibu kamili baada ya muda kadhaa tutatangaziwa hapa.
Okay, sawa. Kuna kile alichokiposti je, Muna kuhusiana na swala la baba. Hilo linakuwa jambo.
Sisi hatutaki kufanya, unajua ngoja, kuna baba wa mitandao na baba halali. Niliyesimama naye hapa ndio baba halali. Baba wa mitandao, kwenye hasira unaweza ukafanya kitu chochote, kwa sababu hawa watu walikuwa kwa namna moja ama nyingine walikuwa wako vizuri. Kwenye hasira unaweza ukatamka kitu kingine chochote, na ndio maana kwenye hasira wanakuambia ukitaka kuona uchizi wa binadamu awe na hasira. Sijui umenielewa? Kwa namna moja ama nyingine zile zinaweza kuwa zilikuwa hasira, na yale tu ilikuwa kufiwa na mtoto, uchungu wa mtoto na mambo mbalimbali, na wapambe nao huku naye kakupigia simu hiki kakisema hiki. Unajua wapambe kwenye matukio kama hayo wanakuwaga na nguvu, na shetani hapo ndo anapoonyesha uwezo wake. Kwa namna moja ama nyingine mimi nataka kusema yale yote ambayo yaliokuwa yanaongeleka kwenye mitandao, sijui kastori, sijui mastori, sijui manini, sijui huyo nani, huyo nani, baba wa mtoto ni Bwana Peter, na shughuli itakuja hapa nyumbani, taaga hapa nyumbani, familia itaaga hapa, tutaenda kuaga leaders kwa wananchi, na maisha mengine yatafanyaje? Yataendelea. Naomba hayo mengine yote Watanzania walioyasikia wayapuuze, ni ujinga na utoto. Muna amelelewa katika familia yenye malezi bora, mume ni mke wa mtu na mume wake halali ni huyu Bwana Peter. Asanteni.